Ndugu zangu wa Tanzania popote mlipo, asante sana kwa jumbe ambazo mnazidi kunitumia za kunipongeza kwa kutenga muda wangu ili tuweze kuangazia yale yote ambayo yanaendelea Tanzania, haswa baada ya dikteta Samia kufunga intaneti. Wengine wamenipigia simu, nimezungumza na wachache, wengine wameniandikia rafa, wengine wanazidi kukomenti. Ninaona jumbe zenu wote. Tuko hapa kwa minajili ya kuweza kupasha ulimwengu yale yote ambayo yanaendelea Tanzania. Sisi wa Kenya tupo na nyinyi, sako kwa bako, tupo na nyinyi, sisi ndugu yenu. Watanzania wamepandwa na hasira baada ya dikteta Samia kutuma maafisa wa polisi kuwaumiza wananchi. Vile vile Watanzania wamepandwa na hasira baada ya kusikia kwamba Samia Suluhu huenda ametoroka kutoka Tanzania. Kwa hivyo wamekwenda mpaka katika uwanja wa ndege, wameingia wengi sana pale, wanamtafuta Samia. Vile vile Watanzania wamepata ujumbe kwamba mshauri wake mkuu Samia Suluhu, rais wa zamani, naye amekwepa Tanzania, ametorokea Kenya. I think ni Jakaya Kikwete ama nani? Ametorokea Kenya. So wamekasirika, wameenda kwenye uwanja wa ndege. Wanataka kuwazuia viongozi wasitoroke Tanzania. Lazima wasalie Tanzania kipindi ambapo wanaleta ukombozi. Wamesema hivyo. Kipindi ambapo wanaleta ukombozi, lazima viongozi wale ambao wamekuwa wakiongoza kwa kimabavu wasalie Tanzania. So wameweza kupeana mtihani. Wengine wameenda kwenye uwanja wa ndege kuchunga viongozi wasitoroke, huku wengine wakiwa wanaandamana mabarabarani. Maandamano haya yameingia siku ya pili, kipindi ambapo msimamizi wa tume ya uchaguzi Tanzania ametangaza kwamba wakati wowote ataachia matokeo ya kura za uraisi ambazo wananchi walisusia kupiga, na kuomba uweze kuangalia jinsi ambavyo Watanzania kwa hasira walipanda katika uwanja wa ndege.
Jamani, kazini kwetu leo ndo hivi leo. Sio hili nini?
Tanzania.
Kazi ambayo mnaifanya kutetea uhuru ambao Julius Nyerere aliweza kuuleta, sisi kama Wakenya tunawapongeza. Hongera sana. Maandamano ya vijana wa Gen Z unajua yalianza Kenya mwaka uliopita, mwaka 2024. Yakasambaa kuelekea Tanzania. Yakasambaa kuelekea mahala kwingine. Lile vuguvugu la vijana wa Gen Z limeweza kuambukizanwa kuelekea Tanzania. So Wakenya nyinyi ni walimu wazuri sana. Muliwafunza Watanzania jinsi ya kujipigania. Lakini sasa Tanzania bana, mumeandamana ambako mmetuzidi. Unajua hii ndio ile kauli ambayo wanasema kwamba mwalimu anaweza kumfunza mwanafunzi alafu mwanafunzi akuwe bora zaidi kuliko mwalimu. So Kenya walifunza Tanzania maandamano. Tanzania sasa wamekuwa bora zaidi kuliko Kenya. Ndio maana ninawapea hongera. Endapo Mama Samia Suluhu hangekuwa anaharibu demokrasia ambayo Julius Nyerere aliweza kuipigania, haungeona wananchi wakiandamana. Sasa hivi Wakenya wangekuwa kwenye hamsini zao, wangekuwa kwenye kasi zao kuweza kuhakikisha kwamba wanatafuta riziki. Lakini kutokana na kwamba Samia amemea pembe, pembe ambazo zinapaswa kukatwa, ameamua kuharibu demokrasia ambayo Julius Nyerere aliweza kuipigania. Demokrasia ya kuruhusu wanasiasa na wao wapige siasa zao. Demokrasia ya kuruhusu uchaguzi wa haki na huru. Samia ameweza kuikanyagia chini. Na kutokana na udikteta ambao anaonyesha, atajutia sana vitendo vyake vibovu. Unajua Mama Samia ni mtu ambaye anazungumza kwa upole, lakini ni dikteta ajabu. Dikteta wa kupindukia. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Anazungumza kwa upole lakini ni dikteta ajabu. Aswa kitu ambacho kimewafanya Watanzania kuandamana, Samia unajua alianza kuwatisha Watanzania akiwaambia sasa yeye ndiye amiri jeshi mkuu na hakuna mtu ambaye ataandamana chini ya utawala wake. Alisema hivyo. Alisema kwamba yeye ndiye amiri jeshi mkuu, hataweza kuruhusu maandamano yaweza kutendeka Tanzania. Wanamziki, wasanii wote kutoka Tanzania ambao wamekuwa wakimsapoti Mama Samia Suluhu sasa hivi wako mafichoni baada ya waandamanaji kuamua kuvamia kitu ambacho kinaitwa maduka yao ambayo wameweza kufungua, biashara zao ambazo wameweza kufungua Tanzania. Majirani zetu mumeamua kufanya kazi nzuri. Nitaendelea kuwapasha Nitaendelea kufuatilia kila kitu. Lakini sasa majirani wameamua kuingia kwenye uwanja wa ndege ili kuhakikisha kwamba hamna kiongozi ambaye atatoroka Tanzania. Hamna kiongozi ambaye atakwepa Tanzania kipindi ambapo wanaleta ukombozi. Wapenzi watazamaji, kipindi ambapo Watanzania mnazidi kupitia wakati huu mgumu, jua kwamba sisi wa Kenya tupo nanyi, sako kwa pako, tuko nanyi kuweza kuhakikisha kwamba tunawatia moyo. Msije mkavunjika. Uhuru wakati wowote utatangazwa Tanzania. Cha msingi piga subscription, tupatane wakati ujao.